Rais William Ruto ametia saini miswada minne ya kuboresha huduma za afya katika ikulu ya Nairobi. Rais amepongeza bunge la taifa na seneti kwa kupitisha miswada hiyo ambayo anasema ni msingi bora wa kuimarisha huduma za afya nchini. Mpango huo wa afya kwa wote utazinduliwa rasmi katika maadhimisho ya siku ya mashujaa. Tupate maelezo zaidi katika taarifa hii ya Ayub Abdikadir iliyosomwa na Mary Mwoki.
Muda mfupi baada ya kuwasili nchini kutoka Uchina, kiongozi wa taifa ametia saini mswada minne ya afya iliyopitishwa na bunge la taifa na seneti. Kwanza alitia saini mswada wa huduma za kimsingi za afya na mswada wa ufadhili wa kuboresha vituo vya afya.
Today, four crucial bills for the implementation of universal health care have become law. These laws, together with various policies, strategies, and regulations that will be subsequently implemented, including the community health policy and primary health care and health financing strategies, will lay the firm foundation for the biggest change in our healthcare system ever witnessed.
Kisha Rais William Ruto alitia saini mswada wa huduma za afya kidijitali na mswada wa bima ya afya ya jamii ambayo amesema ni hatua kubwa ya safari ya kufanikisha mpango wa huduma za afya kwa wote nchini.
Many Kenyans have asked me often, okay, we want to reduce from 500 to 300. Many Kenyans have asked me, what happens to the person who cannot afford 300? I want to say, under the laws we have passed, even those who cannot afford 300 will now have an opportunity to have an insurance cover, so that we can truly say no Kenyan will be left behind.
Na licha ya serikali kuu kuwa na imani kwamba sheria hizi zitaboresha huduma za afya, baraza la magavana limetilia shaka utekelezaji wa sheria ya bima ya afya ya jamii.
The other two bills, we will not say exactly we have issues. We only ask that we, in the state they are in at the moment, they may not be implementable, but the solution would be to have regulations made in the shortest time possible so that we can make them implementable.
Hata hivyo, Wizara ya Afya imepongeza hatua hiyo ikidai kuwa ni jiwe la msingi la kuimarisha huduma za afya nchini.
Now we are clear on what is the benefit as soon as you make your payment, what is it that you are entitled to. Your Excellency, we have removed exclusions. We have removed limitations that now Kenyans will be able to access services and we shall not be able to leave anyone behind.
Hatua hii inajiri siku moja tu kabla ya kuzinduliwa kwa mpango wa huduma za afya kwa wote siku ya Mashujaa Ijumaa hii katika kaunti ya Kericho, hafla itakayoongozwa na Rais William Ruto. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.